Kwa sababu uongozi unamalizika baada ya miaka 3, kunakuwa hakuwepo kumbukumbu sahihi za madeni ya chama, au wakati mwingine kwenye mikutano hii mikuu ambayo inatakiwa kutoa taarifa za mwaka mmoja, taarifa za mapato na matumizi na makisio ya bajeti mwaka unaokuja, wakati mwingine hazionyeshwi. Matokeo yake vyama vinaenda kushtakiwa kwa sababu ya watu tu, ya viongozi, maana wanaficha mambo. Na haya nayasema kwa sababu chama chenu hichi kinadaiwa, lakini nikisoma taarifa yenu hii, nyie mnadai tu, lakini haijaonyeshwa madeni ambayo mnadaiwa. Hilo ni tatizo. Hiyo nini? Tatizo. Nyie ndio wanachama, nyie ndio mnaweza kusema jamani, kama tunadaiwa mtatoa ushauri wa jinsi gani ya kulipa hayo madeni. Lakini msiposema, mtasikia WAKONA amepelekwa mahakamani kwa kudaiwa. Nyie wanachama, nani wa kumlaumu? Nani wa kumlaumu? Bodi, uongozi ambao unaficha, haui muwazi, transparency hakuna. Haya yapo Nachingwea, yapo kwenye AMCOS nyingi. Zipo AMCOS zinadaiwa za madeni tangu 2019. Unakuja uongozi mpya, wanasema hili deni si langu, lakini si deni la chama. Taarifa hazionyeshi kwenye mkutano mkuu, hazisomwi. Mwenyekiti wenu alikuja juzi, niliwaita, au sivyo mwanachama? Niliwaita tena, niwaambia na mawaita mapema kabla ya mikutano yenu hii, wanachama wenu wajue madeni ambayo mnadaiwa na watu. Wako wafanyabiashara wanataka kuwashtaki nyie. Nilitegemea leo kwenye taarifa hii ningeona kwamba WAKONA wanadaiwa na kampuni fulani shilingi kadhaa. Hapa tumeona tu WAKONA wanadai. Ni sahihi jamani hilo? Tutafika? Matokeo yake inafika wakati sasa wanachama mnakatwa faida zenu kwa sababu ya kulipa madeni ambao sio sahihi, sio haki. Kwa hiyo maybe leo nilizungumza hili mjue. Kwa hiyo niwaombe viongozi wa AMCOS tuwe na utaratibu wa kuweka kumbukumbu za vyama vyetu, kumbukumbu ambazo sahihi, ili hata kama uongozi uliokuwepo umemaliza muda wake, uongozi mwingine unakuwepo unaokuja unafungua tu makabati kuona kuna jambo gani kwenye chama chao. Kwa hiyo lipo tatizo la uwekaji wa kumbukumbu kwenye vyama vyetu vya msingi. Kwa hiyo afisa ushirika, hili nenda kalisimamie. Haya mauzo haya yasiwepo kwenye vyama. Watu wanapenda vyama vyao, lakini wachache ndio wanaviharibu.